Kama kawaida, kampuni yako pendwa kabisa, yani Shomy Empire One, bado wanakuletea tamthilia yako hiyo hapo ya mtandao episode ya pili. Shomy Empire One ndiyo waandaji wa tamthilia hii ya mtandao sehemu ya pili. Tunaanzia pale tulipoishia kwenye sehemu ya kwanza. Sasa tunakuja tamthilia yetu kwenye sehemu ya pili ya tamthilia yako pendwa kabisa ya mtandao. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kucomment hapo, kulike na kushare ili watu wengi waweze kutazama tamthilia hii yenye mafundisho makubwa kabisa. Vipi watu wanavyotumia mitandao kwa manufaa yao, kwa maisha yao, kwa matakwa yao tofauti tofauti. Kila mmoja anautumia mtandao kwa njia zake tofauti tofauti. Tulishia jamaa bado anawaza yale yaliyomtokea akiwa kitandani na mchumba wake au mke wake mtarajiwa, lakini mwanamke ananyanyuka taratibu na kuelekea zake wapi? Chooni, huku akiwa na chat na mtu. Lakini mwanamume ana wasiwasi, huyu jamaa ana chat na nani, ama mke wangu ana chat na nani, huku akiwa anamtazama kwa mbali. Lakini mwanamke jamaa kama akaanza kupata wasiwasi, huyu ana chat na mwanamume, na kwa nini achat naye huku anifiche nisione anachokichati? Muda wote ana chat tu. Hiko ndio kilikuwa kinampa wasiwasi, lakini mawazo yanaondoka hapo. Anawaza sana huku akilia, kwa nini nilifanya hivi? Bora ningemwacha tuendelee kuchat na mambo yake yakaisha. Pembeni kuna mama mmoja anauza ndizi, amemkazia sana macho jamaa, akacheki huku na huku, hakuna anaomtazama, ikabidi tu amwe kuulizia ndizi bei gani. Mwanadada akasema ndizi moja 100, lakini mtu mwingine akaja hapo na maembe, machungwa. Kama unavyojua kawaida ya stendi, kila mmoja na mishemishe zake na kila mmoja na biashara zake, huku watu wakiwa wanaendelea kujaa kwenye gari hiyo ya kuelekea Singida vijijini. Hapo tunazungumzia mkoani Singida, katika wilaya ya Iramba, kijiji cha Nyakato, akiwa anaelekea kwenye hiko kijiji ili jamaa akaendelea kukimbia zake, akarudishiwa chenji, akapewa ndizi zake pale, lakini jamaa akaona fresh tu, acha nichukue ndizi, inawezekana ikapoza poza njaa. Jamaa akawa na hasira na njaa nyingi, huku gari likaanza kuchomoka na kuondoka Makonda. Baadhi ya watu wakawa wanashuka, lakini sehemu ya ukaguzi chuma kikashuka pale, ili mradi kukagua gari kilichobeba ni sahihi. Lakini jamaa anakimbilia kwenda kulipa risiti ili gari iweze kutoka kuelekea Singida vijijini kutoka Singida mjini. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Shomy Empire One wanaokuletea tamthilia hiyo hapo. Na pia kama wewe ni mpenzi ama una kipaji cha kuigiza, namba zangu za simu zinapita hapo. Chukua namba zangu, njoo WhatsApp tuweze kuyajenga. Nitakwambia njia gani unaweza kufanya ili uingie kwenye tamthilia zetu pendwa kabisa za kampuni yetu ya Shomy Empire One. Mambo yanaendelea wakati gari linazidi kutoka, jamaa akiwa na mawazo mengi sana, anawaza mke wake amekufa, mke wake mtarajiwa. Walikuwa wanaishi pamoja, lakini ndoa yao ilikuwa ni muda mchache sana wafunge ndoa, lakini ndio hivyo, wivu umewafanya kumuua mke wake, lakini yeye hakuwa na lengo la kumuua mke wake. Lengo lake kubwa muue yule jamaa. Flashback inarudi tena, jamaa akiwa anawaza yale yaliyojiri, kwa nini imekuwa hivyo. Inarudi tena nyumbani, binti akiwa amelala kitandani kama kawaida, anaendelea kuchati na bwana wake kutoka jijini Dar es Salaam. Tunamwona binti huyu bwana wake anatoka jijini Dar es Salaam, lakini mume wake mtarajiwa anaishi Singida, na yeye anaishi Singida pamoja na mmewe mtarajiwa, lakini ana bwana mwingine ambaye ametoka Dar es Salaam, sasa yupo Singida, na ndiye anayemsumbua kumchatisha. Na jamaa akaja na lengo la kumuoa, na huyu binti anaingia kwenye ndoa wiki ijayo na mme wake huyu ambaye anaishi naye sasa. Baada ya kuchati kuchati, akaona fresh, akaacha simu akaenda zake chooni akitegemea mchizi hayupo kabisa, ametoka. Anaingia zake chooni, hana hili wala lile. Jamaa muda huo huo naye anaingia chumbani pale akiwa naye hana hili wala lile. Namba zangu za simu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp ili tuweze kuyajenga mawili matatu, ni kuelekeze tamthilia hizi unazipataje, na pia kama wewe una kipaji cha kuigiza niweze kukupa connection uingie kwenye kampuni ya Shomy Empire One. Wakati anakatwa anaiona simu ya mkewe iko pembeni, akachukua simu, bahati nzuri ilikuwa haijaingia rock, akaanza kuona meseji sasa zile walizokuwa na chati yeye na yule jamaa.
Message zinasemaje? Mpenzi wangu, mimi niko guest, nimekumisi sana. Natamani uje basi guest, tulale pamoja leo, tukae pamoja. Demu akawa anamjibu usijali, unajua ndo baba bado hajarudi, kwa hiyo siwezi kutoka nyumbani nikapacha peke yake mpaka baba atakaporudi, alafu mimi nitakuja. Nadhani kesho tutakuwa pamoja baada ya wewe kukutana na baba na kutoa barua. Ghafla mwanamke anakuja anamkuta mumewe anasoma message, akamnyang'anya simu. Kwa nini unachezea simu yangu? Nimekwambia mimi simu ya kwako inakuhusu. Jamaa anasema ina maana wewe muda wote una chat, kumbe una chat na wanaume zake, nishasoma message zote. Zinakuhusu nini? Kwani huyu mpenzi wangu mimi? Huyu mimi sio mpenzi wangu na wala simtaki. Huyu ni rafiki yangu tunachat naye. Mwanamke anakomaa kwamba yule anachat naye yeye hana mahusiano naye, kwamba ni rafiki yake tu na sio mpenzi wangu. Jamaa anasema mpenzi, rafiki yako anakuita mpenzi, anakuita mke wangu na nataka kuoa na wewe, hata kama yeye ananiita hivyo, lakini mimi sio mpenzi wangu. Kwanza usinipangie kwa nini tunachezeana simu, mbona mimi simu yako sishiki? Mwanamke anajitahidi kujitetea, kwa nini mimi simu yake hashiki alafu unashika simu zangu? Jamaa anasema hapana, hili swala sio. Kwa sababu gani? Huyu jamaa anakutaka na huyu ni mpenzi wako, ana message kibao, lete nikusomee message. Mwanamke anasema achana simu yangu, tusifuatilie kwenye simu, kama hutaki wewe lala na mimi natoka zangu. Nimekwambia kuanzia sasa hivi sitaki uguse simu yangu, mwanzo na mwisho. Sasa sawa. Jamaa akasema fresh. Jamaa anampenda sana mke wake na hakutaka kuendelea kuleta maugomvi kati ya yeye na mke wake. Alichokifanya akasema fresh, wewe endelea, mimi nitajua cha kufanya. Kwa jamaa akatoka zake nje akimwacha mwanamke ndani akiendelea kuchati na jamaa yake, lakini jamaa mwanamke akiwa anaendelea, kila mmoja humu na simu yake, kila mtu ashike simu yake, unanipangia nini? Nenda bwana, hivyo hivyo utakavyoamua sawa tu, kila mmoja ashike simu. Mbona mimi sishiki simu zako? Wewe simu zako anakushikia nani? Kwa hiyo wakati wakiwa na ugomvi kati ya jamaa na bwana wake, flashback inarudi, mchizi yuko kwenye gari huku akiwa anaendelea kuwaza mambo mengi yaliyokuwa akitokea nyuma kwenye mapenzi yao yeye na mke wake ambaye kwa sasa amemchoma visu vingi vya tumbo na haijulikani kwamba amekufa ama mzima. Gari linaendelea kusafiri kutoka Singida mjini kwenda Singida vijijini, huku jamaa akiwa na mawazo mengi mno yakiwa amemtinga, hajui anafanya nini, maisha yake yameharibika, na pia hata mpenzi wake amemuua ambao alikuwa anaendelea kwenye ndoa yao wiki iliyopita. Lakini yote ya yote imetokea kwa sababu gani? Kwa sababu ile kufanya michato ya kwenye mitandao, mwanamume humjui, mwanamke humjui, una chati naye mpaka unagombana na mtu wako wa maana kwa sababu tu ya mwanamume ambaye umekutana naye kwenye mtandao. Lakini yote mwanamke amefanya kitu kimoja cha ajabu sana. Tunarudi tena upande wa pili mjini Dar es Salaam, Tanzania, tunakutana na mjomba wake Ram akiwa na mdogo wake. Mjomba anauliza, hivi nyie mnakaa hapa hadi sasa hamjawasiliana na mwenzenu, hamjui amepatwa na nini, mmekaa mmerelax tu hivi, mnaona mmefanya cha maana kweli? Jamaa anasema bwana, mimi chochote kitakachotokea shughuli zake mwenyewe. Kila mmoja alimwambia asisafiri, na wewe mwenyewe mjomba ni shahidi, na wewe mwenyewe ulimwambia hilo swala kwamba sasa hutakiwi kusafiri kumfuatilia mwanamke ambaye humjui. Sasa nini kimetokea? Wewe achana naye mjomba, yeye ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Si tushamueleza asifanye hivyo, tushamueleza mengi sana, lakini bado akang'ang'ania, ameondoka mwenyewe kwa mataka yako. Sasa mimi ndio shanga mama yenu, mimi ndio mjomba yenu, na mimi ndio nasema mpigie simu ili tujue anaendeleaje. Jamaa, sasa mimi muda wa kupoteza sasa hivi mjomba, nimesema sifanyaje, sitaki, siwezi kupiga simu, siwezi kumtafuta, siwezi kufanya chochote kwa sababu ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Kwa hiyo siwezi kufanya lolote mimi mjomba, na tusisumbuane. Kila mmoja anafanya maisha yake. Yeye kaona cha maana kuchukua simu za mademu kwenye mitandao. Hata mwenyewe mjomba ndio kwa michezo yako. Kwani hujawahi kuchukua picha ya mtu ukachat naye ukajua una chat na Wema, kumbe ulikuwa una chat na kimwanamke fulani vikibaya. Na picha simu ya pili ukachukua picha ukawa una chat naye ukajua una chat na Jack Wolper, ukamtongoza akakukubalia, ukatuma hela kibao, mwisho ukauza hadi kiwanja chako kule kwa ajili ya demu, ukatuma, kumbe sio mwanamke, alikuwa ana chat na mwanamume mwenzio. Kwani mimi sijui? Hiyo si ndio michezo yenu ya kuchukua namba kwenye mitandao alafu mna chat na wanawake. Sasa litakalomkuta mimi sitaki kuingiliwa na sitaki kupangiwa. Nimesemaje mjomba? Sitaki kufanyaje? Kuingiliwa. Sitaki kufanyaje? Mimi sitaki kuingiliwa. Tumeelewana mjomba? Mwanzo na mwisho nasema mimi sitaki kuingiliwa. Sawa anko, Sitaki kukuingilia, nimekuelewa. Nasema tena, mimi wewe, mimi wewe hutaki kuingiliwa, lakini kama mimi mama yenu, mimi mjomba yenu, na mimi ndo nawalea kwenye nyumba hii, nitawaingilia. Jamaa anasema mimi sitaki kuingiliwa. Kwani unajua mimi nakuingilia kinamna gani? Mjomba sasa kaanza kupaniki hilo neno aloambiwa kwamba sitaki kuingiliwa. Mjomba na panic, anawaza vitu vingine vya kijinga. Wakati wakiwa endelea kubishana bishana kidogo, mtu na mjomba wake hapo, mjomba hataki kuingiliwa na mjomba anataka kumuingilia mjomba wake, huku vurumai hapa na pale. Jamaa anasema mimi sitaki kuingiliwa, wewe fanya mambo yako, kila mmoja afanye maisha yake humu ndani, kila mmoja atajipambania yeye mwenyewe, sawa? Kwa hiyo wanaendelea kubishana mtu na mjomba wake, huku maisha yakiwa yanaendelea hapa na pale. Mjomba anang'ang'ania sana kuhusiana na wamtafute ndugu yao, wasimwache kwa sababu hawajui huko aliko, amepatwa na nini, ana shida gani, na hajapiga simu. Na alisema atakaa siku 2, lakini leo ni siku ya 4 inakatika, hajulikani alipo, hajulikani anafanya nini. Jamaa anaamua kunyanyuka zake na kuondoka, huku mjomba akiendelea kulalamika, nyie mnadharau sana nyie watoto. Mwenzio nimemwambia sisafiri popote, hakunisikiliza. Na wewe nakwambia mfuatilie mwenzako, ikiwezekana uende hata huko Singida ukamcheki. Sasa hivi wiki imekatika hajarudi, hatujui amepatwa na nini, ana shida gani. Wewe unakaa kimya, unasema hutaki kuingiliwa. Mimi nataka kuingilia. Mimi nikuingilie mtu kama wewe? Mimi siwezi kukuingilia tena. Sasa sitakuingilia, nitafanya mambo yangu. Wakati wanaendelea kubishana na mambo yanazidi kuendelea, huku kwenye mgahawa mmoja tulivu, mdada mmoja akiwa anakunywa chai muda huo huo, huku anachat na watu zake. Dada fulani hivi ametulia kwenye mgahawa wake anakunywa chai, lakini akiwa na mawazo tele. Yeye hajui chochote cha kufanya, chakula kipandi, sijui ana majanga gani. Muda huo huo anaingia Ram, anaenda moja kwa moja kwa mhudumu, anauza chai. Jamaa amekesha kuanzia usiku, hajala chochote, asubuhi hajapata chochote. Nakumbuka kwamba begi lake liliibiwa, ambalo lina nguo, lina pesa, lina kila kitu, na hadi lina kadi za benki, na hadi sasa hivi hana chochote kile cha kujitetea wala kupanda gari kurudi zake Dar es Salaam, hana nauli. Kwa hiyo anachofanya anahangaika huku na kule aweze kupata nauli ya kumrudisha Dar es Salaam, pia apate hata kifungua kinywa tu asubuhi. Lakini anapomuomba dada, bwana naomba nisaidie chai japo kikombe kimoja tu, na matatizo sana. Dada anasema bwana, mimi sina hela ya kukununulia wewe chai, kwa hiyo wewe nenda tu, chai hapa inauzwa na kama unavyojua mgahawa mimi sio wa kwangu. Wakati anabishana bishana, yule mdada akawa anamsikiliza pale, akamwangalia akamwambia, kaka, hebu njoo hapa. Jamaa akageuka akamcheka, akamwambia, hebu njoo ukae hapa. Jamaa akasema asante, nashukuru, akaenda akakaa. Alafu yule mdada akamwangalia akamwambia nisubiri. Mdada wa watu kwa huruma akanyanyuka zake moja kwa moja kwenda kumwelezea yule mhudumu, hebu mpe chai na chapati, alafu mimi utaiweka kwenye bili yangu mimi, hebu msaidie huyo kaka pale. Dada anarudi zake kukaa, mdada fulani hivi yuko vizuri sana, arudi zake kukaa na kuanza kumhoji mshikaji, nini kilichokukuta, kwa nini uko hapa na umepatwa na nini. Usisahau kusubscribe na kucomment, kulike na kushare channel yako hiyo hapo ya Shomy Empire 1 ili uendelee kupata update nyingi zaidi na uendelee kupata mzigo huo hapo tamthilia yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Mtandao. Lakini namba zangu zinapita hapo kama wewe ni mpenzi ama mfuatiliaji wa tamthilia zako pendwa kabisa za mtandao ama mpenzi wa kampuni mpya ya Shomy Empire 1, chukua namba zangu hapo, twende WhatsApp ili tuweze kuyajenga mawili matatu. Mara kijana mmoja anaingia, mshikaji akahisi kama labda mapolisi wanamtafuta. Jamaa akanyanyuka taratibu na kuondoka, na ni kweli alikuwa polisi, alikuwa akimfuatilia mshikaji. Anaekewa chai, lakini jamaa akawa tayari kisha sepa. Jamaa anakaa chini anamwangalia, huyu dada yuko wapi na huyu jamaa? Kama chale hivi yakawa yamemshtuka. Dada akamtoa jamaa pembeni na kuanza kumuuliza. Usisahau episode ya 3 ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Mtandao, na waloshiriki kwenye tamthilia hii ni kama wafuatayo: Mkojani, Abdarazunda, Ram Shomy ama Ram. Lakini humu kuna watu wengi sana wameshiriki kwenye tamthilia hii ya Mtandao ambao wamekusababishiwa kutokana na Kampuni pendwa kabisa ya Shomi Empire One ambayo imekuletea tamthilia hiyo hapo ya mtandao. Usikose episode ya tatu kwenye tamthilia yako ya mtandao. Lakini crew walioshiriki kwenye tamthilia hii, story na script ameandika Ramadhani Shomari, cameraman alikuwa ni Huseni Shomari, lakini pia editor humo alikuwa ni Abduri Shomari, na pia location ali Beatrice Ulio ndo alihangaika na location, right man Esau ndo alifanya right kwenye tamthilia ya mtandao. Production Moving Star Entertainment, producer alikuwa ni Ramadhani Shomari, lakini director ali direct Ram Shomy. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuendelea kupata update nyingi zaidi.